Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Wajuzi wa mambo wanakuambia men lie, women lie, but numbers don't lie. Yani kwa tafsiri ya haraka ni kwamba wanaume ni wadanganyifu, wanawake wadanganyifu, lakini namba hazijawahi kudanganya hata siku moja. Sawa, na kama ingekuwa ni ubishi wa kijiweni basi ningekwambia oi, tubishane kwa facts. Karibu kwenye Mwendokasi Updates. Mimi naitwa Kide the best, KIDE the best, kukusogeza record mpya iliyowekwa na msanii kutoka Tanzania akitokea WCB Wasafi, the CEO himself Diamond Platnumz, baada ya kushika rekodi kubwa kabisa katika mtandao wa platform kubwa na inayotambulika na kutumika sana na Watanzania inayofahamika kama YouTube. Inabidi ufahamu kwamba Diamond Platnumz si mara ya kwanza kuweka vitu kama hivi, lakini hii imekuwa kubwa kuliko mara baada ya kuweza kufikisha watazamaji milioni 4 ndani ya siku moja. Tunapozungumzia siku moja ni masaa 24. What a record! Unaweza kupata picha eh. Sasa picha lilianzia hapo. Caption yangu ya mwanzo kabisa kati nafungua men lie, women lie, numbers don't lie, ilikuwa ni kama vile shukrani kutoka kwa meneja wake Sallam SK ambaye aliweza kuandika katika ukurasa wake wa Instagram mara baada ya video hii kufikisha watazamaji milioni 2.5 ndani ya masaa 22, ikawa na views on YouTube, na akasema kwamba looks like 10 million in a week, let's wait and see, kwa sababu bado wiki haijakwisha. Kulikuwa na maoni mengi sana baada ya Sallam SK kushukuru kuhusiana na hilo, lakini turudi nyuma kidogo, tuende kwa Diamond Platnumz ambaye ndiye mhusika mkuu. Yeye aliweza kupokeaje mapokeo ya ngoma hii tangu inatoka kuhusiana na audio na mpaka sasa hivi tunakuletea rekodi hii mpya ambayo ni kubwa pia kwa Afrika baada ya kuweza kutoa video ya Wa featuring Koffi Olomide, wanamfahamu kama Mopao Mokonzi, sawa eh? Na inabidi tufahamu kwamba video ya of course ilikuwa ni audio, ilitoka rasmi kabisa kama siku tatu nyuma, na tunafahamu kwamba 3 days ago mara baada ya kuweza kutoka hii video ya Wa, tunafahamu kwamba ilipokea mapokezi makubwa sana, na ndani ya hizo siku tatu ilikuweza kufikisha watazamaji wapatao milioni 2 on YouTube. Hii tunazungumzia audio, remember, sawa eh? Na ni moja kati ya vitu ambavyo vilishtua watu wengi sana na kuwaza video ikitoka itakuwaje. Hatimaye video ikatoka siku moja tu mara baada ya usiku wa kihistoria kabisa, watu wamewasha kahama, tukaweza kuangalia mzee wangu vitu vikatoka na nini, ikashtua sana umati, watu walishtuka sana kuhusiana na hiyo. Na kati ana tease Diamond Platnumz kupitia ukurasa wake wa Instagram aliposti kama screenshot ya YouTube ikiwa na dakika 13 tu ikiwa tayari iko na watazamaji zaidi ya 22,000. Hii ni kutokana na ukurasa wake tu ule wa Instagram za kushoot na kuweza kuposti kutoka YouTube kule ripoti zake kuwataarifu watu kwamba video imetoka pia. Lakini fahamu tu kwamba baada ya dakika 48 rekodi nyingine ambayo iliweka kupitia video ya Wa Diamond Platnumz iliweza kufikisha watazamaji zaidi ya 100,000 ndani ya dakika 48. Kuna wasanii ambao wanatoa ngoma siku 3, 4, 5, hizi views 100,000 tukuzipata na kuwa kazi. So Diamond Platnumz video ya Wa ilianza kupata record ama kuweka record ndani tu ya dakika 48, tukaona kwamba kuna zaidi ya views 100,000, more than 100,000 views within 48 minutes. Sasa achana na hiyo. Hiyo ilikuwa shukrani ya kwanza, na yale mengi mapande ambayo tunaweza kuyaona na nini, so ilikuwa inaenda mbali zaidi. Lakini pia ndani ya saa moja rekodi nyingine ikaandikwa, achana na zile dakika 48 zina watazamaji 100,000. Sasa ndani ya saa moja, 1 hour, akawa amepata views zaidi ya 200,000. Umeona eh? So rekodi ikazidi kutembea hivyo, zaidi ya 200,000 ndani ya saa moja. Watu wakasema ngoja tuone ile picha linaendaje. Lakini ndani ya masaa 8 kamili rekodi mpya pia ikaandikwa na Diamond Platnumz mara baada ya kufikisha watazamaji milioni 1 ndani ya masaa 8. Yeah? Bana, ndo nakusimulia sasa. Yaani milioni 1 ndani ya masaa 8. Na Diamond pia hakusita, akawashukuru pia mashabiki zake kupitia ukurasa wake wa Instagram, akaanza kuandika thank you so much my beloved fans for the record of 1 million YouTube views within 8 hours. It means a lot to me. Akaweka ishara ya kushukuru kwa kutumia emoji, akaweka hashtag ya wa full video link mbaya. Asante sana kwa record hii ya viewers milioni 1 YouTube ndani ya masaa 8. Daima nitaendelea kuwashukuru. Noma sana. Watu wakampongeza sana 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 kwa comments nyingi sana kwa mama mzazi Mama Dangote, Zuchu, Dulla Makabila, akasema tunapoelekea wasanii wenzako tutaandamana tukususie YouTube, yani haimiliki tu kwa sababu hakuna namna. Wengine kama wakamsupport na kumpa hongera pia kama Enos B ambaye amewahi kufanya naye ngoma ya Yope Remix, akaanza kuandika naogopa mimi na vitu vingi sana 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 mweleza watu kuja kumpongeza. Lakini hii ilikuwa ni record ya kufikisha views milioni 1 within 8 hours. To drop mchongo kaendelea, video ikaendelea kwenda, post zikaendelea kwenda. Shukrani kama zote Diamond Platnumz mara baada ya kufikisha watazamaji milioni 1.6 pia akarudi YouTube na kuweza kuwashukuru pia na kusema kwamba baraka zao zimekuwa nyingi sana sana sana. 1.6 million YouTube viewers within 11 hours. Tunazidi kuyapandisha masaa 11, tunashuhudia rekodi nyingine, na hii ikawa rekodi mpya tena kwa Diamond Platnumz. Ndani ya masaa 13 akaweza kufikisha views wapatao milioni 2, na sasa kuifanya Wa kuwa video ambayo imefikisha watazamaji milioni 2 ndani ya masaa 13, ikawa ni historia mpya kabisa kwa muziki wa Afrika. Umeona, kwa sababu tunafahamu kwamba hii record kunashikiliwa na msanii Davido kutokea nchini Nigeria, 2 million viewers within 13 hours, ambapo hii kwa Davido ilikuwa na masaa 23. So masaa 10 nyuma jamaa akaweza kutisha na milioni 2 views. Trending kaenda na akaweza kushika trending katika nchi karibia zote za Afrika Mashariki, na naona hii ni zote, akiwa namba 1 Tanzania, Kenya, Qatar, Uganda na Zimbabwe, lakini namba 5 Sweden, 7 Belgium, Bahrain, 8 akiwa South Africa pale, namba 8 United Arab, namba 9, namba 10 Netherlands, Nigeria akiwa namba 15, sehemu ambapo kuna upinzani sana afa akashika namba 15. Hii ni video ya watu naendelea kukuchambulia na zile record ambazo zinaendelea pia. Hii ni kwenye trending tab worldwide, sawa 2020 ikiwa ni siku ya jana tu hii rekodi imeweza kutoka na kuweza kupostiwa hizi nchi mpaka Saudi Arabia, Diamond akawepo kuna nafasi ya 28, Jerumani nafasi ya 50. Video zikaendelea ku trend worldwide. Na update nyingine kuhusiana na mapokeo makubwa ambayo yaliendelea pia katika mtandao wa YouTube ni baada ya kufikisha 2.5 million viewers within 22 hours. Sasa mchongo ni kwamba mpaka sasa tunapozungumza rekodi mpya iliyoandikwa na msanii Diamond Platnumz, tayari video ya Wa, video amemshirikisha Koffi Mopao Mokonzi, ina watazamaji wapatao milioni 4 ndani ya siku moja. Ndani ya siku moja Diamond Platnumz kafanikisha kuandika rekodi mpya kabisa katika mtandao wa YouTube ambayo itaendelea kusomeka, na tusubiri ni nchi gani ambayo atakuja kuipindua hii, kwa sababu tunafahamu pia Davido ndo mtu ambaye alikuwa anaishikilia rekodi kubwa sana, lakini sasa tunaona rekodi mpya ambayo imewekwa na Diamond Platnumz ambayo kiukweli kabisa mtu akuja kuivunja kidogo inabidi ajipange hivi, sawa eh? Na sasa hivi tab inasoma ni kwamba kwenye trending videos Tanzania, Diamond Platnumz yuko katika nafasi ya kwanza na ngoma yake ya Wake amshirikisha Mopao Mokonzi Koffi Olomide, lakini namba 2 basi inaenda pia kwa Wasafi Rayvanny featuring Zuchu namba 1, na namba 3 bado iko tena video ya audio, tuseme ni audio picture ile ya wimbo wa ukiwa tayari ushafikisha watazamaji milioni 2.4, na namba 5 anasimama Mbosso kutoka WCB Wasafi pia akiwa peke yake kwenye fall. So tunaangalia jinsi gani ambavyo Tab bado wameishikilia sana na hawa jamaa ndo wameshika nafasi 4 za juu kabisa. That means mziki sasa upo Wasafi ama ni nini? Nimekuletea update kuhusiana na views za Diamond Platnumz. Asante sana kwa Diamond Platnumz kuendelea kuiwakilisha vizuri bendera yetu ya Tanzania. Na tunafahamu platform ni nyingi sana ambayo nataka msanii afanye vizuri, lakini moja kati ya platform ambayo tumeonekana kwenda nayo vizuri sana ni platform ya YouTube, na kila siku tumekuwa tukiweka historia mpya. Tumemaliza historia ya juzi kati mara baada ya kuwa msanii wa Afrika kuweza kufikisha watazamaji ama total views bilioni 1 katika mtandao wake wa YouTube. So ilikuwa ni kitu fulani kikubwa sana kuweza kufikisha 1 billion views. So ilikuwa ni kitu fulani kikubwa sana, taarifa pia zilikuwa nyingi sana. So hii nayo pia mpya tuichukue wa Tanzania, and of course inabidi tufahamu kwamba kuna mengi yanaweza kuhappen, so anything can happen at any time. Acha tusubiri tuone itakuwaje, kwa sababu ndo hivyo tena, remix ndo hii hapa, umeweza kuisikiza pia, umeona ngoma zimetoka, mwanzoni iliitwa remix and now it's official. Ngoma inatembea na nini, sema all the best kwa Diamond Platnumz na wasanii wote ambao wanahangaika Na kila kukicha wanapambana kutengeneza record na kupeperusha vizuri bendera yetu ya Tanzania. Nini maoni yako? Utatuachia hapo chini kupitia ukurasa wetu wa maoni, kupitia YouTube hapo. Usisahau kulike, kushare na kusubscribe, lakini pia usisahau kutufuata kwenye platform zetu Instagram, Facebook and Twitter at Mwendokasi TV. Mimi naitwa Kide the Best, your favorite boy, the MIC Killer. Kupitia Instagram na Facebook natumia Kide the Best, KIDE the Best kama neno moja. Dropisha pale like yako, follow, I'll follow you back. This is Mwendo Kasi Updates, Mwendokasi TV, Mwendo Kasi Exclusives zinakuja za kutosha mzee, so don't get it twisted. Kaa nasi na uhakikisha una subscribe ili kupata notification. Asante sana kwa my director, producer pia director MK. I'm out.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.